Ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa sasa mwonekano wa mto The Great Ruaha ambao hupita katikati kabisa ya eneo hili la hifadhi ya taifa Ruaha ni kama inavyoonekana. Hali ya Ruaha Mkuu inaonekana ni maji yamekauka, yaliyopo ni kidogo sana. Pengine hii inaathiri vipi ikolojia nzima ya eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha?
Kwa wanyama wengi ambao wanategemea maji kutoka katika mto wa Ruaha, mienendo yao inabadilika kutokana na maji yakikauka, maeneo mengi yanakosa maji ya kutosha. Kwa hiyo wanyama unakuta mizunguko ya kawaida ya wanyama inabadilika, na hii inaathiri pia hata muonekano wa wanyama katika eneo la hifadhi kwa maana ya utalii. Kipekee ndio mto pekee ambao una maji ambayo tunaita ile surface water, maji yanayoonekana juu wakati yana flow. Mito mingine kama Mwagusi na mingine iliyopo ndani ya hifadhi ni mito ya mchangani, kwa hiyo inalazimisha wanyama kuchimba kwanza ili kuweza kupata maji kutoka kwenye eneo.
Septemba 30 mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera alitangaza operesheni ya kuondoa mifugo wote waliopo katika eneo la Ihefu katika bonde la Usangu, ambayo ndio limetajwa kuwa moyo na uhai wa mto huu The Great Ruaha.
Sasa hatuwezi tukavumilia hali kama hii, hata iwe nchi gani, hatuwezi tukavumilia. Na sisi kama serikali mkoa tunaungana pamoja na wenzetu wa TANAPA na vyombo vingine. Kuanzia leo ni operation mpaka mifugo yote iondoke ndani ya Ruaha National Park. Hali ni mbaya. Kwa uwekezaji tunaofanya bwawa la Nyerere itakuwa ni bure kama tukiacha mifugo ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha.
Pengine miongoni mwa sababu zilizoipelekea serikali ya mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na vyombo vingine ikiwemo shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kutangaza operesheni ile ni hali halisi ya muonekano wa mto huu The Great Ruaha.
Tunafahamu eneo hili ni muhimu sana katika nchi yetu kwa sababu ni eneo muhimu sana ambako tuna vyanzo vingi vya maji kwa ajili ya mto Ruaha Mkuu. Mto Ruaha Mkuu ambao ni muhimu kwetu kwa ajili ya maji, sio tu kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini pia uzalishaji wa umeme katika mabwawa ya Mtera, Kidatu, na maji haya huenda katika bonde la Kilombero na kuungana na mto Rufiji kule ambako tuna mradi mkubwa wa kuzalisha umeme.
Pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea muonekano huu wa mto The Great Ruaha kukauka kabisa na kuhatarisha maisha ya viumbe vyote vilivyopo katika eneo hili, ukiwemo mfumo mzima wa ekolojia wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, ni shughuli za binadamu katika eneo la Ihefu ndani ya bonde la Usangu.
Eneo la Ihefu, huyo mfugaji anavyokwenda akachunga, huyo huyo pia anakuwa mharibifu wa kuwinda wanyama, kwa sababu wanakokuwa kule ni ndani sana. Hatufikirii kwamba fikiria kwamba anapata wapi chakula, Mheshimiwa Waziri. Ni kwamba akiona dikidiki amepita hapo au swala, lazima amuue, atakuwa ni chakula au mboga. Akienda anaenda na unga, anajua kwamba mboga iko kule ndani. Kwa hiyo hawa ni wahalifu wa majani tuseme, maeneo anayofungia, lakini pia hao hao ni wahalifu wa kuua wanyama katika hili bonde. Lakini pia hao hao wanachoma moto ili kufukuza mbung'o, ili kusudi pia wapate uoto ule kwa ajili ya mifugo yao. Kwa hiyo ni upendeleo wa aina yake sana huyu mtu mmoja mmoja, wakati serikali imetenga ili eneo kwa ajili ya taifa zima.
Kikubwa ni kutunza maji, kwa sababu kinachoathiri mto Ruaha Mkuu sio upungufu wa mvua katika eneo la Usangu ama maeneo ambapo chanzo cha mto kinatokea, ni matumizi mabovu ya maji. Kwa hiyo wakiboresha utumiaji mzuri wa maji kule katika eneo la Usangu na kuendelea, mto Ruaha Mkuu tutapata maji ya kutosha kwa mwaka mzima. Sasa hivi tungekuwa tunaangalia katika eneo la mawe hapa, kulitakuwa kuwe na maji yanapita. Maji yakiwa yanapita hapa, eneo zima la mto Ruaha huwa linakuwa lina maji. Kwa vipimo ambavyo sisi katika ufuatiliaji wa mto, hatutakiwi kuwa chini ya cumecs 2. Maji yakiwa chini ya cumecs 2 hayawezi kusapoti ekolojia ya hifadhi, kwa sababu maji sehemu nyingi yanaweza kawa hayafiki vya kutosheleza na pia yanakauka.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.